Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Marekani ashutumiwa vikali baada ya hatua yake ya kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani kutokana na mlipuko wa corona. Wataalamu wanashauri watu kutokuwa karibu karibu katika kipindi hiki ili kuepuka maambukizi zaidi ya corona. Tutatazama ni umbali gani na inafanyaje kazi. Katika taarifa nyingine, mmoja wa watetezi wa lugha ya Kiswahili kutoka Afrika Mashariki afariki dunia.
Hakuna nchi duniani ambayo inachagua lugha ya watu wengine na kusema ndiyo hiyo hiyo lugha.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Viongozi wa dunia na wanadiplomasia wamelaani uamuzi wa Rais Donald Trump kusitisha ufadhili wa Marekani kwa shirika la afya duniani WHO. Bwana Trump anasema shirika hilo limeshindwa kutekeleza majukumu yake katika kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona.
Today I'm instructing my administration to halt
Leo nimetoa mwongozo kwa serikali yangu kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani wakati tunachunguza jukumu la shirika hilo katika usimamizi mbaya na kuficha ukweli kuhusu kuenea kwa virusi vya corona.
coronavirus.
Kila mtu anafahamu kinachoendelea hapa. Kulikuwa na taarifa za kuaminika kuhusu kusambaa kutoka kwa binadamu hadi mwingine Disemba mwaka jana, na hiyo ingekuwa sababu tosha ya WHO kufanya uchunguzi tena mara moja.
Donald Trump huyo. Hayo yanajiri wakati rais huyo akikosolewa kuhusu hatua ambazo yeye mwenyewe amechukua kukabiliana na mlipuko wa corona. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema ni imani yake kuwa lazima WHO ifadhiliwe kwani ni muhimu katika juhudi za dunia kushinda vita dhidi ya COVID-19. Wakosoaji wanasema hatua ya Trump ni njama yake katika kujiondoa kutupiwa lawama. Marekani ndio mfadhili mkubwa wa shirika la afya duniani. Mwaka jana ilitoa dola zaidi ya milioni 400. Hiyo ni karibu asilimia 15 ya bajeti yake. Ni vigumu kusema ni kiwango gani cha ufadhili wa Marekani kinakwenda Afrika, lakini bara hilo ndio linapokea kiwango kikubwa cha rasilimali za WHO. Katika bajeti ya sasa ya mwaka 2020 na 2021, Afrika itapokea karibu dola bilioni 1. Naam, kupata maelezo zaidi kuhusu hatua hii ya Marekani tunaungana na mhariri wa kitengo cha biashara cha BBC Zawadi Mudibo akiwa Nairobi. Zawadi, inaonekana Afrika pengine ndio itaumia zaidi na hatua hii ya Trump kwa WHO.
Ni kweli Salim, kama ulivyotaja ni kwamba Afrika ni mojawapo ya maeneo ambayo yanapata usaidizi mkubwa kutoka WHO, na ulivyotaja ni kwamba Marekani hutoa hela nyingi sana, yamkini takriban asilimia 40 ya bajeti ya WHO hutoka Marekani. Katika mwaka 2020 na 2021 bajeti ya WHO ni kama dola bilioni 1 na bilioni 1 hivi, na kwa hivyo asilimia 40 ya ile inatoka Marekani. Kwa hivyo utaangazia kwamba si swala tu la corona, kumekuwepo na maswala ya magonjwa kama utapiamlo, magonjwa mengi sana ambayo yanaathirika. Kuna magonjwa kama vile polio hapa Afrika ambayo WHO imekuwa ikipambana kuweza kuiangamiza. Kwa hivyo hatua hii inamaanisha kwamba huenda ufadhili sasa ukosekane na juhudi hizi zote basi ziishie pakavu tu.
Tukitizama tamko la shirika la fedha duniani IMF jana lilitoa ubashiri wake kutokana na mdororo wa kiuchumi duniani. Leo imezungumzia kwamba Afrika uchumi wake utapungua kwa asilimia 4.3. Kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye anatutizama hivi sasa, itamgusa kiasi gani?
Unajua kwamba wakati uchumi wa taifa lolote unapodorora ni kumaanisha kwamba serikali ya taifa hilo inakosa uwezo wa kiuchumi au wa kifedha kuweza kutoa zile zinaitwa basic needs kwa raia wake. Nitakupatia mfano wa Nigeria. Katika mtazamo wake IMF ni kwamba huenda Nigeria sasa uchumi wake ukadidimia hadi negative 3, yani alama ya kutoa 3, kumaanisha kwamba mambo ni mabaya zaidi, na ni kwa sababu ya maambukizi ya corona na athari zake. Kuna swala pia la mafuta, kwa sababu Nigeria uchumi wake huegemea sana uuzaji wa mafuta, na kwa sababu kumekuwepo na mafuta mengi sana katika masoko ya kimataifa, hivyo kupelekea bei yake kwenda chini kabisa, basi mataifa kama hayo huathirika. Kwa hivyo wananchi wanakosa masuala muhimu kama hela za kuweza kufadhili hospitali za serikali au hela za kuweza kufadhili miradi ya shule za bure na mambo kama yale.
Zawadi, tunaona mataifa mengi yaliyoendelea kukitokea mdororo wa kiuchumi wanajikokota, lakini wanaweza kujivuta na kutoka. Na hata janga lilipoanza, kwa mfano hapa Uingereza, benki kuu ilishusha kile kiwango cha riba katika benki kuu. Afrika sisi tunatakiwa kufanya nini au tutafanya nini au tumekwisha chelewa?
Huenda hatujachelewa sana. Tumeona kwamba mataifa mengi yameweza kuweka miradi au mikakati ya kuweza kutafuta hela za kuweza kupatia raia wake. Afrika Kusini imetoa fund ile inajulikana kama Solidarity Fund ambayo inawaleta pamoja wafanyabiashara wa kibinafsi. Nchini Kenya kumekuwepo pia na COVID Fund, na vile vile pia bunge la Kenya sasa linajadili hela za dharura za kuweza kutolewa kwa ajili ya kuweza kupunguza magumu haya ya kiuchumi, yani stimulus package. Kwa hivyo mataifa mengi yanajaribu, lakini ukweli ni kwamba juhudi hizi ni finyu. Ukiangazia taifa la Kenya lina kama raia zaidi ya milioni 47. Je, hela gani ambazo utatoa zitaweza kutosheleza watu hawa wote?
Naam. Naam, Zawadi Mudibo, asante sana, mhariri huyo wa kitengo chetu cha biashara na uchumi Afrika. Tutazame yaliyojiri maeneo mbalimbali duniani hii leo, ikiwa ni siku nyingine tena na takwimu bado sio za kuridhisha kabisa. Idadi ya maambukizi duniani kote mpaka sasa imefikia watu milioni 2 na zaidi ya watu 128,000 wamefariki dunia. Na barani Afrika idadi ya walioambukizwa ni zaidi ya 16,000. Marekani ndio nchi ambayo imeathirika zaidi duniani kote, ikiwa sasa na idadi ya watu 26,000 ambao wamepoteza maisha. Zaidi ya watu 600,000 wameambukizwa virusi hivyo nchini Marekani peke yake. Huku nchi zikitafakari kulegeza masharti ya kutotoka nje, Umoja wa Ulaya unaonya kuwa lazima hatua zitakazochukuliwa kufanya hivyo ziwe na umakini na utaratibu unaofaa. Denmark ilikuwa moja ya nchi za mapema kabisa barani Ulaya kutangaza hatua za kupiga marufuku ya watu kutoka nje, na sasa utaratibu umeanza kuruhusu shughuli kuanza kurejea kama kawaida. Watoto wanaosoma chekechea na shule ya msingi wamerejea leo katika shule zao. Na Ujerumani, Kansela Angela Merkel amekuwa na mikutano ya kujadili ratiba ya kulegeza vikwazo vilivyowekwa kwa ajili ya kukabiliana na virusi vya korona. Viongozi wa majimbo mbalimbali hawajakubaliana kuhusu lini hasa waanze kurudi katika maisha yao ya kawaida. Idadi ya waliofariki dunia Ujerumani imefika zaidi ya watu 3,000, ila kwa ujumla idadi ya waliopoteza maisha Ujerumani haiwezi kulinganishwa na nchi nyingine za Ulaya ya Magharibi. Kwingineko, waziri mkuu wa Ufaransa ametangaza wafanyakazi wa afya walioko mstari wa mbele watapewa bakshish. Edouard Philippe amesema baadhi ya wafanyakazi katika maeneo mengine watapatiwa hadi euro 1,500. Hii ni sawa na dola 1,600. Watu wengine 761 wamefariki dunia kutokana na korona katika hospitali za Uingereza ndani ya saa 24 zilizopita. Hiyo ni kwa mujibu wa serikali. Kwa jumla watu 12,868 wamefariki dunia katika hospitali za hapa Uingereza hadi sasa. Licha ya kuenea kwa ugonjwa wa korona nchini Korea Kusini, wamekuwa wakipiga kura za ubunge. Chama tawala cha Democratic kinapewa nafasi kubwa ya kupata ushindi wa kishindo. Hatua zisizo za kawaida zimechukuliwa kupunguza kuenea kwa maambukizi katika vituo vya kupiga kura. Watu wanapewa vieuzi na glovu, na wapiga kura pia wanahitajika kuvaa barakoa pamoja na kukaa hatua chache kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Barani Asia, siku moja baada ya kuongeza muda wa kutotoka nje hadi mwezi Mei, serikali ya India imetangaza mipango ya kulegeza masharti katika sekta muhimu, hasa katika maeneo ya vijijini. Wafanyakazi wengi sasa, hasa katika sekta ya kilimo, ujenzi na kuchoma mkaa, wataruhusiwa kurejea kuanzia Aprili 20. Vikwazo hivyo vilivyowekwa kuanzia mwezi uliopita vimesababisha tafrani miongoni mwa mamilioni ya wageni wanaofanya kazi za vibarua ambao wamepoteza ajira zao. Na habari zaidi na za kwa kina kabisa na takwimu unaweza kuzipata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/.
Swahili. Utapata taarifa za corona duniani kote na Afrika na vile vile Afrika ya Mashariki. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanaangazia maambukizi ya virusi vya corona. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanaangazia zaidi mlipuko wa virusi vya corona duniani. Mimi ni Salim Kikeke. Mwenyekiti wa Tume ya Afrika Musa Faki amelaani uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani WHO. Shirika hilo limekuwa likisaidia masuala mengi ya kiafya barani Afrika ikiwa ni pamoja na TB, malaria na ukimwi. Rais Trump ameishambulia WHO kwa kudai kuwa haikushughulikia haraka mlipuko wa COVID-19. Je, hali ikoje mpaka hivi sasa barani Afrika? Tutazame takwimu za maambukizi ya virusi vya corona barani Afrika na vifo barani Afrika mpaka sasa zaidi ya watu 16,000 kama unavyoona maambukizi ya virusi vya corona barani humo. Watu waliopoteza maisha ni 882, wanakaribia 900, na watu 3,252 wameweza kupona virusi vya corona katika bara zima la Afrika. Mwandishi wetu Sammy Awami amekuwa akifuatilia yanayotokea Afrika, na kwa muktasari, hali ikoje Sami? Tukianzia na hapo ulipo Tanzania.
Naam, Salim, hali si nzuri sana kama ambavyo ulivyosema, maambukizi bado yanaendelea kupanda. Lakini kabla tujaingia kwenye masuala ya corona hapa Tanzania, mapema leo kuna ajali ambayo ilitokea maeneo ya Pwani ambapo watu 18 walifariki na wengine 15 kujeruhiwa, hali ambayo kwa kweli si nzuri. Haijajulikana bado nini hasa ilisababisha ajali hiyo kutokea, kwa sababu tunaambiwa kwamba ilitokana na basi dogo aina ya Costa kugongana uso kwa uso na lori kubwa na kusababisha vifo na majeruhi hao. Rais Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, lakini pia ndugu na jamaa wa marehemu hao. Kuhusu masuala ya corona, leo hii Tanzania imeripotiwa kwamba kwa ujumla sasa kuna maambukizi 88 kwa ujumla ambayo yameripotiwa hapa nchini, na hii inakuja baada ya maambukizi mapya 29 ambayo yameripotiwa leo hii, ambapo 26 kati ya haya yanatoka hapa Dar es Salaam. Wagonjwa wawili wako Mwanza na mmoja yuko Kilimanjaro. Kwa hivyo utagundua hapo kwamba maambukizi mengi nchini Tanzania yapo hapa jijini Dar es Salaam, lakini upande wa Zanzibar pia wenyewe wameripoti maambukizi mapya ambayo idadi yake kwa leo wameripoti wagonjwa 6. Lakini tukienda upande mwingine nchini Malawi, Malawi wametangaza jana usiku, waziri wa afya nchini humo alitangaza kwamba kuanzia tarehe 18 ambapo itakuwa siku ya Jumamosi, nchi hiyo itaanza ile amri au katazo la watu kutoka majumbani kwao kwa muda wa siku 21. Wao maambukizi yao yako chini, mpaka jana walikuwa na maambukizi 16, wagonjwa 16 tu. Lakini rais wa nchi hiyo Peter Mutharika amesema wasipochukua hatua hii kwa sasa, maanake maambukizi yatakuwa makubwa zaidi na hivyo serikali itashindwa kudhibiti. Kwa hivyo kwa muda wa siku 21, kama ambavyo imetokea katika nchi zingine, watu hawataruhusiwa kuzunguka mitaani isipokuwa kama mtu anakwenda kwa ajili ya huduma muhimu kama vile kununua vyakula pamoja na huduma za kifedha. Lakini kama mtu anataka kwenda mbali zaidi, maanake itabidi apate kibali kutoka kwa kiongozi wa eneo analoishi.
Naam. Sammy Awami, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Naam, serikali nyingi duniani kote zinawashauri watu wajitenge kijamii wao wenyewe ili kujaribu kupunguza maambukizi ya virusi vya corona na kupunguza shinikizo katika huduma za afya. Lakini katika ushauri huu, nini hasa tunapaswa kufanya katika kujitenga kijamii na nani anatakiwa afanye nini? Suloma Kasim anatueleza.
Wanasiasa, wanasayansi na hata watu maarufu wote wanatutaka tujiepushe na watu. Inamaanisha kutowasiliana na watu, ila tu ikiwa itabidi. Hakuna tena kukaribisha watu nyumbani kukutembelea au wewe kwenda majumbani kwao. Hakuna tena kwenda kwenye mikahawa, hakuna pati, hakuna mabaa, hakuna klabu na shughuli zote za michezo pia. Nafikiri ushanifahamu. Ikiwa unataka kufanya kazi nyumbani badala ya kwenda kazini, serikali inasema unaweza kufanya hivi na mwajiri wako lazima kusaidie kutekeleza jambo hili. Ikiwa huwezi kabisa kufanya kazi nyumbani na inakubidi kuende kazini, basi jaribu kuepuka na kutumia usafiri wakati ule wa harakati nyingi.
Unaweza kutoka nje, yani kama vile kunyosha miguu na kwenda dukani kununua vitu vyako vya lazima, ili mradi tu ukae mbali na mtu mwingine wa kama umbali wa kilomita 2. Kwa mfano, ukishika upini wa ufagio mrefu, basi mtu mwingine awe umbali huu, yaani usimguse. Sasa basi, watu wanaohitaji kujiepusha kijamii hasa ni watu wenye umri wa miaka zaidi ya 70 au watu ambao wana matatizo ya kiafya na wanawake wajawazito. Lakini kwa kweli kila mtu anatakiwa kufanya hivi ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa na pia kupunguza shinikizo katika huduma za afya. Kwa sababu ukijiepusha na watu unajipunguzia wewe mwenyewe uwezekano wa kuambukizwa na virusi na halafu wewe kumwambukiza mtu mwingine. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika matangazo haya maalum kuhusu janga la corona katika Dira ya Dunia ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Tuondoke kidogo sasa katika masuala ya corona. Mwandishi wa vitabu na mtangazaji habari na msomi maarufu Profesa Ken Walibora amefariki dunia. Profesa Walibora alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili.
Unaona shule imeandikwa ilani inayosema "This is an English speaking zone." Kauli kama hizo zinatisha kwa sababu hakuna nchi duniani ambayo inachagua lugha ya watu wengine na kusema ndiyo hiyo hiyo lugha na kuikana lugha yao wenyewe. Huwezi kwenda Uingereza kwa mfano ukakuta pahala pameandikwa "This is a Swahili speaking zone." Lakini sisi wa Afrika katika hali zetu za ukoloni na ukasumba, tuseme kasumba ya ukoloni, tunafikiria kwamba tutakuwa watu waliostaarabika.
Marehemu Walibora huyo kifo chake kimethibitishwa leo na familia yake. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 56. Ferdinand Omondi ana maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa, familia yake Ken Walibora iliripoti kwamba alikuwa hapatikani kuanzia Ijumaa wiki iliyopita, na ni siku hiyo hiyo ambapo polisi walimpeleka mtu mmoja ambaye aligongwa na gari katikati mwa jiji wa Nairobi na kumfikisha katika hospitali kuu ya Kenyatta. Na hii leo siku ya Jumatano, familia yake Ken Walibora iliweza kutambua mwili wake katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Ken Walibora atakumbukwa kama msomi, mtangazaji na mwandishi wa kuheshimika. Aliandika zaidi ya vitabu 30 ikiwemo riwaya ya Siku Njema ambayo ilitumika katika masomo ya fasihi katika shule za upili za hapa nchini Kenya. Na hata mimi nakumbuka nikifanya mtihani wangu wa mwaka 1999 na nikatahiniwa kupitia kitabu hicho katika masomo ya fasihi ya Kiswahili. Aidha, alikuwa pia ni mtangazaji na hapa nchini Kenya aliweza kuihudumia kampuni ya Nation Media Group kama mhariri na msomaji wa habari.
Mombasa, hamjambo, mimi ni Ken Walibora. Nilikuwa nikitamani hii siku kwa hamu na gamu, lakini hatimaye imefika. Tumefika Mombasa na
Ken pia alikuwa ni msomi ambaye alifikia kiwango cha PhD na aliwahi kuhudumu kama mhariri katika chuo kikuu cha Wisconsin iliyoko Marekani na pia chuo kikuu cha Riara hapa jijini Nairobi. Mamia ya watu wametuma risala zao za rambirambi wakimsifu Ken Walibora, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye amesema usomi wake na vitabu vingi alivyoandika vitazidi kuwatia moyo wasomi wengi hapa nchini.
Hatuna budi kukushukuru kwa kuwa nasi, na kwa niaba ya wenzangu waliofanikisha kukuletea QTV mwisho juma, mimi ni Ken Walibora nasema kwa heri.
Marehemu huyo Profesa Ken Walibora atakumbukwa na wengi katika tasnia hasa ya utangazaji, uandishi wa vitabu, na wanafunzi waliosoma vitabu vyake ni wengi waliomfahamu moja kwa moja. Kando na utu na heshima na unyenyekevu, Ken Walibora alikuwa anajituma sana katika taaluma mbalimbali. Tuungane sasa na Profesa Abdulatif Abdalla, yeye ni mwandishi mkongwe, ni mshairi, anamfahamu vyema Profesa Walibora. Leo Profesa, ukiandika katika gazeti moja nchini Kenya unasema kwamba umepata misiba mitatu. Pole sana. Unaweza kutueleza kwa kifupi ulikuwa unamaanisha nini?
Asante sana Bwana Salim. Maana kusema kwamba katika msiba huu mmoja wa kuondokewa au kufiwa na Ken Walibora, kwangu mimi ni misiba mitatu, kwa sababu Ken kwangu mimi alikuwa si mwandishi tu wa Kiswahili au makala ya kitaaluma kuhusu lugha na fasihi ya Kiswahili, wala hakuwa ni mwanahabari tu kwangu, bali vile vile alikuwa ni kama mdogo wangu kwa ule uhusiano tuliokuwa nao mimi naye kwa miaka mingi, tulikuwa tumeshibana kabisa. Kwa hivyo kwangu mimi nimemkosa mtu huyu, lakini kwa sehemu zaidi ya moja. Ndio nikasema kwa sababu msiba wake huu wa kuondokewa, kufiwa na Ken, kwangu mimi ni kama misiba mitatu. Nimeondokewa na rafiki na ndugu, lakini hesabu mimi kwamba ni kaka yake mkubwa wake. Nimeondokewa na mwanaharakati mwenzangu katika uendelezaji na wa lugha na fasihi ya Kiswahili, na vile vile nimeondokewa na mtu mwenye utu. Kwa hakika Ken alikuwa ni mtu mwenye utu.
Profesa, labda kwa kifupi kabisa mchango wake katika kuienzi lugha yetu hii adhimu ya Kiswahili kwa Afrika Mashariki ulikuwaje?
Naam, kama nilivyosema mwanzo, ukimtazama Ken kwa upande wa uandishi wake mwenyewe, kama ilivyoelezwa hapo, ameandika vitabu vingi, vitabu ambavyo vya riwaya, vile vile hadithi fupi fupi, na vile vile alipata kuandika na mashairi vile vile, ambayo baadhi ya mashairi hayo yamechapishwa katika mikusanyo mbalimbali ya mashairi. Lakini mbali na uandishi vile vile amekuwa akisomesha lugha na fasihi ya Kiswahili na kuandika makala ya kitaaluma mengi sana kuhusu fasihi ya Kiswahili haswa. Na kwa hivyo na vile vile amekuwa katika vyombo au asasi ambazo zinahusiana na vya Afrika Mashariki ambavyo vinashughulika na uendelezaji wa lugha ya Kiswahili katika Afrika Mashariki na bara zima kwa jumla la Afrika.
Profesa Abdulatif Abdallah, asante sana kwa kuzungumza nasi na pole sana tena kwa mara nyingine tena. Naam, tuangalie sasa, kumekuwa na salamu nyingi za rambirambi zikitumwa katika mitandao ya kijamii. Buguma Hillary ametuandikia hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook, anasema ni mwandishi bora wa riwaya na hadithi nzuri za kusisimua. Shule na vyuo vya Afrika Mashariki tunaitumia fasihi yake kuelimisha na kuburudisha. Pia Daktari Yasin anasema ni mwandishi aliacha watu wamebobea katika ulingo wa fasihi. Mungu akulaze mahala pema. Anasema sitasahau vitabu vyako mbalimbali ambavyo umetuachia kama zawadi. Alban Faki Shauki anasema Allah ailaze roho yake mahala pema peponi. Profesa mwenzangu umeniacha kwenye mataa, tangulia sisi twaja. Na Rotich Paul anasema kama nchi na taifa tumepoteza mwanahabari gwiji na mwandishi wa riwaya wa kuenziwa. Zangu rambirambi ziwafikie jamaa na marafiki na sekta zote za wanahabari. Poleni sana. Shukran sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo yetu yameangazia zaidi maambukizi ya corona duniani, lakini kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na kutakieni usiku mwema. Alamsiki.